Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa tune in kwa ajili ya kuzipokea habari zetu ambazo kila tunapokuwa tumezipata tunazileta karibu na uwepo wako. Naomba nikupe moja kati ya habari ambayo kwanza kabisa itakushitua, lakini pia itakupa funzo, kwa sababu tumeona warembo wengi sana ambao wamekuwa wakisomeshwa na wapenzi zao, lakini pia wanaume ambao wamekuwa wakisomeshwa na wapenzi wao baada ya kuweza kumaliza elimu zao za vyuo vikuu, wamekuwa wakiachana na wale wapenzi ambao walikuwa wamepambana kabisa kuwasomesha ili waweze kupokea degree yao ama elimu yao ama kozi yao ambayo walikuwa wao wameelewana kwamba wakishaimaliza basi maisha mengine pia hayana budi kuweza kuendelea. Ninatambua fika pia ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao unakuta wanasomeshwa lakini wanakuwa hawana makubaliano ya kimapenzi, labda kwa tamaa za mwanaume ambaye anakuwa tayari yeye ana malengo yake moyoni mwake, basi anakuwa na seti ndoto za mapenzi. Na tukiachana na swala la mwanaume ambaye labda anakuwa na seti ndoto za mapenzi, kuna baadhi pia ya wanawake ambao wanakutana na kijana ambaye wanampenda, at the end pia wanaona hawana budi kumsaidia ili maisha aweze kwenda na kuwa mazuri kwa level fulani hivi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kadri muda ambavyo inakuwa unazidi kwenda na yule kijana anapokuwa anapata wakati mzuri wa kuweza kuendesha maisha ya masomoni, basi anajikuta kwamba anakuwa ni mtamu zaidi, na inafikia hatua pia yule mwanamke anatamani yule kijana sasa aweze kuwa naye kwenye ulimwengu wa mahusiano. Sasa moja kati ya visa vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza tokea siku ya jana, kwa wale ambao walipata nafasi, unaambiwa kuna mwanaume ambaye aliweza kumpenda binti, mwanamke mrembo kabisa. Mara baada ya kuweza kumpenda, ikabidi aweze kuwekeza maisha yake kwa yule mwanamke. Na alichokifanya mwanaume, nadhani ni mambo ambayo karibia kila mwanaume ambaye yuko vizuri na mpenzi wake wakati wa furaha anajikuta na vifanya, especially pale ambapo unakuta mfuko unaruhusu. Sasa kwa huyu mwanaume kwa upande wake yeye alimjengea nyumba ya kifahari, na mara baada ya kuweza kumjengea nyumba ya kifahari akawa amemkabidhi yule mwanamke aanze kuishi kwenye nyumba hiyo ya kifahari. Lakini pia kama itoshi ni kwamba mwanaume huyo hakuweza kumjengea tu nyumba kifahari ikawa imekamilika na imeisha. Oh no. Aliendelea pia kumwekea mazingira mazuri ambayo yatamfanya mwanamke huyo kwa baadaye aweze kuishi maisha ya kimalikia zaidi. Alimnunulia gari ya kifahari, na mara baada ya kuweza kumnunulia gari ya kifahari, baadaye pia akamnunulia pia gari nyingine ya kifahari, akamfungulia biashara na akampa mambo mengi ambayo aliamini ya kwamba utakuwa ni mtaji mzuri kwa ajili ya huyo mwanamke kuweza kuyahimili matatizo na changamoto za ulimwenguni ambazo watu wamekuwa wakikumbana nazo, especially kwa kipindi hiki ambapo uchumi wa dunia umetetereka, umeyumba, na tukija tukajumlisha pia na ugonjwa ama tatizo ambalo linaikumba dunia nzima, basi unakuta kwamba mwanaume yule aliamini ya kwamba mwanamke huyo ataweza kusurvive kwa kipindi hicho ambacho atakuwa anapitia magumu. Sasa bwana, dada zetu nao pia huwa kuna wakati ambao sijajua ni kitu gani ambacho huwa kinawapata, wanajikuta wanaenda nje ya kile ambacho walikuwa wamekubaliana na wapenzi wao, wanajikuta wanakiuka misingi ambayo walikuwa wamekubaliana, na kilichojitokeza on this time ni kwamba mwanaume mara baada ya kumkabidhi mwanamke huyu nyumba, mara baada ya kuweza kukamilisha swala la umiliki wa gari, mara baada ya kuweza kukamilisha pia swala la umiliki wa baadhi ya vitu vya thamani kwa ajili ya mwanamke huyu, vikiwemo pia vitu vya kibiashara, basi mwanamke akaona hana budi kuachana na huyo mwanaume ambaye alikuwa tayari ameshawekeza, na inaaminika alikuwa ameshapata bwana mwingine tena pembeni ambaye alikuwa anaona kwa upande wake yeye, yule mbona ndiye ambaye anamfaa, na ukitazama ni bwana ambaye alikuwa ni mtu wa gym gym. Harmonize anakuambia mtu wa gym gym, mtu ambaye amejaliwa muonekano, mtu ambaye ametengeneza pia kitu ambacho kinamfanya kila mwanamke aweze kufurahia uwepo na muonekano wa yule mwanaume. So alichokifanya akasema siwezi kuendelea na mwanaume huyu, mbali na kwamba amejaliwa kuwa na mali zile zikawa zinatumika kwa ajili ya kuendesha maisha yule kijana mwingine mpya ambaye alikuwa amempata. Sasa mwanaume huyo kwa hasira ameamua kutafuta excavator, ametafuta yale magari maalum, vifaa maalum ambavyo huwa vinatumika kwa ajili ya ujenzi na ubomoaji kidogo wa mazingira ambayo yanakuwa hayatakiwi kuendelea kuwekwa kwa namna ambavyo labda amekaa. Sasa yule mwanaume bwana akachukua trekta la kubomoa nyumba, akaenda akaishusha ile nyumba yote mpaka ikashuka chini, lakini pia alienda akachukua vifaa vyake vingine vya kifahari vya thamani kubwa, yakiwemo magari pamoja pia na biashara kadhaa, ikabidi akazichukue kwa ajili ya kuweza pia kuzitaifisha. Mwanamke yule akawa amepoteza ile nafasi ambayo alikuwa amepatiwa na mwanaume yule, na maisha yakawa yameweza kuwa kwa design kama hiyo. Nimeipata hii story kutoka kwa moja kati ya wanasaikolojia ambao wanajihusisha na masuala ya mahusiano, wale ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kuweza pia kuwafuatilia, basi huenda hii story inawezekana isiwe ni ngeni sana kwako, ukawa labda uliwahi kupata nafasi ya kuweza kukutana nayo na sio ngeni sana kwa upande wako. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikawa ni design kama hiyo. Ikanibidi pia nikupeleke moja kwa moja kuyatazama maoni ya wana HAS_BILLION ambao wamepata nafasi ya kuweza pia kukutana na hiyo story, na ikawabidi pia waweze kutoa maoni yao kwa kile ambacho kimejitokeza. Lakini pia kupitia akaunti yetu mama zaidi ya mtandao wa Instagram utapata nafasi pia ya kuweza kukutana na hii message. Hebu tuachie pia na wewe ujumbe wako ambao utakuwa umeupanga kwa ajili ya hiki ambacho kimejitokeza. Mimi nakusomea haya maoni ambayo nimeyapokea mara baada ya kuweza kukutana na hiki ambacho wewe pamoja na mimi wote tunakisikiliza. Nikianza na maoni kutoka kwa Haika, anasema hivi: da, jamaa akaona akimwambia aondoke haitoshi, akaona bora aiondoe nyumba duniani kabisa, ila mwana HAS_BILLION. Lakini pia imenibidi niweze kutazama maoni mengine pia ambayo nimeweza kuyapata hapa. Unatambua fika, najua neno piskali sio jina geni sana kwako, na of course pia tumekuwa tukilitumia sana. Mrembo fulani hivi ni piskari mjini. Na kwa upande wa Jane Light ameniambia chezea pisikali wewe, akachia pia emoji za kucheka. Na mara baada ya mrembo wangu Jane kusema hivyo, nimeona pia kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na wao pia kuweza kutoa maoni yao. Of course sitoweza kuyasoma. Nimepata of course comment ya Abudi amesema RIP nyumba. Bwana, noma sana. Lakini pia nimeipata moja kati ya comment kutoka kwa mrembo Juliana Martin, anasema huyu kaka nae kazingua, maana kaka nao du wakijua wanamdai 99% unaweza kuta foleni fire mpaka kivukoni, ila usiulize kitu. Moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea kutoka kwa mrembo Juliana ambaye ameweza kuniachia hii comment mara baada ya mimi kuweza kuisogeza kwa ajili yako, nikasema sina budi kuinform wana HAS_BILLION ambaye umekuja tune in of course 24/7 kwa ajili ya kuzipokea update zetu. Of course kuanzia leo nitakuwa nikikusogezea pia mikasa mikubwa ambayo inakuwa ime take over duniani kote. Nikusisitize uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION pia, ili usije kapitwa na mkasa mzuri ambao utakuwa umeusikia. Labda mimi nitakuwa nakuwa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unaupokea huo mkasa kabla kwenda sehemu nyingine kuweza kupokea kupitia hapa HBTV. Endelea kuwa sehemu ya Bwana HAS_BILLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike